Taarifa kutoka nchini Kenya zinasema wagonjwa wengine 12 wathibitika na idadi ya waathirika yafika 246. Watu 12 zaidi wagundulika kuwa na virusi vya korona na kufanya idadi ya visa kufika 246. Wagonjwa hao wamethibitika baada ya sampuli 456 kupimwa. Kati ya hao waliogundulika, watano kati yao ni wafanyakazi wa hotelini na wengine walipata ugonjwa kwa kuchangamana na waliokuwa na maambukizi. Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta amesema kuwa watu 1000 wapo karantini na wengine 156 wametengwa wakiangaliwa kwa ukaribu zaidi. Tukisalia humo humo nchini Kenya, serikali ya Kenya imeanza kutoa fedha kwa familia maskini ili kuwapunguzia ugumu wa maisha katika kipindi hiki cha zuio la kutotoka nje. Ruzuku kwa ajili ya kukabiliana na COVID-19 itatolewa kila wiki kwa familia maskini, ambapo zoezi hilo limeanzia katika mji wa Nairobi. Lakini pia Rais Kenyatta hajatangaza kiwango cha pesa ambacho familia hizo zitakuwa zikipokea. Endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel yetu @SamMisago, hakikisha una subscribe, lakini pia usisahau kutana notification ili uendelee kuwa wa kwanza kupata habari hizi na nyingine nyingi zaidi. Asante.